Na mtazamaji wa Cheni TV, leo tuko na kitu tofauti kidogo, kwa sababu kila mtu anaweza akawa ni shahidi kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndio hivyo unaelekea mwishoni, na leo tuko na Alhadi Musa Salum. Huyu ni yeye ni Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mwezi unaonaje? Maana ndo tunaelekea kumaliza.
Mwezi alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ametupa taufiki, tunaendelea kukamilisha. Tumemaliza kumi la kwanza, kumi la pili na sasa ni kumi la tatu. Tunamalizia ambalo ni kumi la itqu minan nar, tukiwa na afya njema, lakini pia hali ya hewa imekuwa ni nzuri. Waislamu wamefunga katika kipindi ambacho si cha jua kali. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Waislamu tunatekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu duniani kote. Kuna mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya zaidi, kwamba linapoingia kumi la mwisho hili Mtume alikuwa shadda mizara, anafunga, yani ni kinaya ya juhudi za ibada, yani anajifunga mkwiji, yani anajikaza, anajipinda kwa ajili ya ibada, jambo la kwanza. Wa ahya laila, na ule usiku anauhisha kwa maana halali, halali katika kumi la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aiqadha ahla, na pia anawaamsha wakeze. Alikuwa hakubali afanye ibada peke yake. Katika jumla ya makosa ambayo tunayafanya wengi miongoni mwetu ni kwamba sisi tunakwenda katika ibada misikitini, kufanya itikafu misikitini, lakini tunawaacha watoto wetu, tunawaacha wake zetu. Na itikafu la yakunu illa fi almasjid, itikafu haiwi illa msikitini. Kwa hiyo mkeo maana yake anatakiwa aende msikitini, mabinti zako waende msikitini, watoto wako waende msikitini ili wafanye itikafu.
Katika mwezi mtukufu watu wanakuwa wanaandaa event mbalimbali labda za kufuturisha. Sasa nataka kufahamu labda mtu ambaye asiyekuwa Muislamu labda akifanya tukio kama hilo labda la kufuturisha waliokuwa Waislamu labda na watu wengine wasiojiweza, hukumu ikoje? Labda kuna ujira wote anapata?
Hukumu ya asiyekuwa Muislamu kufuturisha na yeye si Muislamu. Kwanza Uislamu haukatazi asiyekuwa Muislamu kumfuturisha Muislamu, na malipo yake yako kwa Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, kwamba asiyekuwa Muislamu kaamua kumfuturisha Muislamu, Muislamu hakatazwi kushiriki kwenye iftari ile, kula pamoja madamu ni cha halali ambacho kinachoandaliwa. Na kuhusu malipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua malipo yao ni kitu gani. Lakini ni jambo ambalo ni jaiz, linajuzu Muislamu kula chakula cha asiyekuwa Muislamu hata kufuturishwa.
Sisi vijana tumekuwa na mambo mengi sana, na labda kwa kijana ambaye labda anafunga lakini pengine labda mwingizio labda wa iftari yake labda au sosi ya kupata iftari labda inatoka kwa kimada au labda kwa mwanamke asiyekuwa yeye ambaye amemuoa, hapo kuna hukumu gani shehe wangu?
Hukumu yake ni haram, ni haram, haifai. Kwamba mtu anafunga lakini iftari yake au riziki yake na chakula chake kinatokana na kitu haram, haifai. Funga yake haina maana, kwa sababu kufunga si kujizuia kula na kunywa tu. Laisa siyamu min al-akl wa shurbi, inama siyamu min al-laghwi war-rafath. Kwa hiyo haiwezekani unafanya al-laghwi war-rafath, kuchukua mfano riziki yako wewe ni ya rushwa, unakwenda kazini unatengeneza mazingira ya rushwa, unakwenda kufuturu, unakula haramu, unakula haramu.
Kuna wale ambao kabla ya kuingia labda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakamalizana, yani ina maana wakavunja jungu na wakaingia katika Ramadhani, wao pia kwa upande wao ikoje hiyo?
Kikubwa kinachotakiwa kwao ni toba ya kweli, kwamba kama wamefanya kwa kuteleza, lakini sio kwamba tufanye kwa sababu kesho kutwa ni Ramadhan hatutaweza tena kufanya. Ikiwa kwa nia hiyo, ikiwa kwa nia hiyo hawatakuwa na maana yoyote katika saumu zao. Lakini kwa maana labda kateleza kabla ya Ramadhan, kama mwanadamu, kinachotakiwa sasa atubie na aingie ndani ya mwezi wa Ramadhan. Na kutubia maana yake sio kwamba baada ya Ramadhani aendelee, atubie kwamba hata baada ya Ramadhan hatarudi katika maasi.
Okay, nataka kufahamu labda katika mahusiano yako, labda kwa sababu wengine wanahisi kama labda shekhe labda ana mahusiano kidogo kwenye mambo ya siasa, hiyo ikoje?
Hapana, sina mahusiano na siasa. Mimi ni kiongozi wa dini, lakini kwa sababu naishi katika hii dunia na hata waumini wetu wanaishi katika hii dunia. Kwa hiyo muingiliano kati ya wanasiasa na viongozi wa dini ni walazima. Muingiliano, nirudie kusema, kati ya viongozi wa dini na wanasiasa ni walazima, kwa sababu wanasiasa wanashughulikia viwiliwili na maisha ya muumini wako anayekwenda kanisani au msikitini. Kwa hiyo kama kiongozi wa dini nalazimika pia kushughulika na maisha ya waumini wangu, na kufanya hivyo si kuingia kwenye siasa. Kinachoangaliwa ni kiwango gani, kwa kiwango gani unashughulika na mambo ya kisiasa. Lakini kuna kiwango ambacho kama kiongozi wa dini unaweza kuingia kwenye siasa. Kwa mtazamo wa kileo unaweza kuitwa kwamba umeingia kwenye siasa, lakini ufungiki kwa sababu unaweza kukemea, unaweza kuamuru, unaweza kushauri. Sasa kufanya hivyo si kuingia kwenye siasa.
Sawa sawa. Shekhe, tumekuwa tuna mkanganyiko sana baina ya Waislamu labda hata katika kuanza kufunga lakini pia kufungua, yani tunapotaka kuingia katika Eid al-Fitr labda. Kuna ambao walianza kufunga siku ya Jumatatu, lakini kuna wengine ambao walianza pia kufunga siku ya Jumanne. Pengine labda katika kuweka clear hilo jambo, kwa sababu kumekuwa kuna mkanganyiko sana, wengine watataka kuanza kufungua, wengine watafungua baada yake. Wewe kama shekhe wa mkoa, labda hukumu ya hilo jambo ikoje?
Hukumu ya jambo hili, hii ni ikhtilaf. Na ikhtilaf tunasema ni jaiz aqlan wa shar'an. Ni jambo ambalo linajuzu kiakili na kisheria, lazima watu wakhtalifiane. Kwa hiyo hili linatokana na ikhtilafu iliyopo. Lakini msimamo wetu sisi ni kwamba likulli baladin ru'yatahum wa matla'ahum, kwamba kila watu wana muono wao na wana machomozo yao. Kwa hiyo kama kuna watu wao wanashika machomozo ya watu wengine na muono wa watu wengine, wamekhiari kufata hivyo. Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, wote hao ni Waislamu. Hakuna sababu ya kuwa na magomvi. Kwa hiyo ikitokea wametangulia, waliotangulia acha watangulie, na waliochelewa acha wachelewe, na hakuna sababu ya magomvi katika jambo hili.
Kwa hiyo zote zinaswihi?
Zote zinasihi. Sio kwamba yule aliyetangulia sala yake itakuwa batil, yule aliyechelewa sala yake itakuwa batil. Hapana, wote wako sahihi.
Labda anapokuja mwanamke ambaye hajaingia katika maisha ya ndoa, anahitaji umsaidie, wewe unaweza ukamsaidiaje?
Inategemea nataka msaada gani, nimuoe mimi au msaada gani anataka.
Msaada wote anaweza akaupata kwako, labda anaweza akatafutiwa mchumba, au pia unaweza ukaongeza wewe, labda sijajua idadi ambayo wake ambayo uko nayo Sheikh.
Nitamtafutia msaada atakaotaka ndio ambao atakaosaidiwa. Akitaka mchumba, wachumba wamejaa. Alimradi awe naye ana sifa. Wako watu wanakuja hapa wanahitaji wake, wako watu wanakuja hapa wanahitaji waume. Wako. Kwa hiyo atasaidiwa. Awe amepata bwana anaye, anataka kumoa au hajapata au kaachika. Wako wengine wameachika, kama wanavyosema Waarabu, likulli saqita laqita, kila chenye kuanguka kina muokotaji. Ukiacha wengine wataokota, wengine watachukua. Kwa hiyo wapo watu wanahitaji wake, tutawasaidia.
Kwa hiyo aking'ang'ania kuolewa na shekhe,
King'ang'aniwa kuolewa na sheikh,
yani akikung'ang'ania labda shekhe, mimi nataka uongeze mke kutoka, yani yeye mwenyewe ndo akung'ang'ania, yani umuoe.
si mpaka nimpende kwamba ana vigezo. Akiwa na vigezo tutaangalia.
Sawa, neno la mwisho shekhe, kwa kuwahusia vijana labda na jamii nzima.
Neno langu la mwisho kuwahusia vijana kwamba Eid inakuja na Ramadhani ndio inamalizika. Lakini Mola wa Ramadhani ndiye Mola wa miezi yote. Man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana sayantahi. Yule ambaye aliyekuwa akiiabudia Ramadhani, Ramadhani itaisha. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Na yule ambaye anayemwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yu hai hata kufa milele, aendelee kumwabudu. Huo ndio wasia wangu. Mungu wa Ramadhan ndiye Mungu wa miezi yote. Kwa hiyo tumwabudu hata baada ya Ramadhan.